Mpendwa mfuatiliaji wa vipindi mbalimbali katika channel yetu hii, katika mada ya leo tunaangalia tiba ya kusafisha kizazi na kurekebisha matatizo ya hedhi ya siku za wanawake. Na napozungumzia hizo siku, matatizo hayo ni kama mtu kupitiliza siku zake au kuingia mara mbili kwa mwezi au zaidi ya mara mbili, lakini vile vile kutokwa na damu ambayo isiyokuwa nzuri, yenye mabonge makubwa kabisa. Kuna wengine wanapata maumivu wakiwa katika siku zao, wengine wanapata homa, wengine wanaugua kichwa. Matatizo yote ya siku. Hapa katika mada ya leo tunakwenda kuangalia tibabu ambalo linaweza likasaidia kurekebisha mfumo wa siku za wanawake, lakini vile vile na kusafisha kizazi. Endapo mtu atatumia kwa maelekezo kama nitakayoyatoa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, anaweza akapata mtoto. Kama shida ilikuwa ni kizazi, basi kikisafishwa anaweza akapata mtoto. Lakini vile vile kwa wale ambao wao wanahitaji tu kurekebisha matatizo ya siku zao, basi vile vile wanaweza wakatumia dawa hii tena isiyokuwa na gharama kabisa. Dawa yetu tutaandaa kwa kutumia, tutachanganya mchanganyiko wa dawa aina tatu. Dawa ya kwanza tutatumia uwatu au hulba, unapatikana pia katika duka za dawa za asili. Huo unauona hapo ndio uwatu. Na ukienda duka la dawa za asili ukisema nipatie uwatu ama hulba, utaipata dawa hiyo. Lakini vile vile utatafuta dawa inayofahamika kama mjafari, na hiyo kama unavyoiona hapo, huo ndio mjafari na unapatikana katika maduka ya dawa za asili. Kwa hiyo ukienda ukisema nipatie mjafari, basi unaweza ukaupata mti huo wa mjafari. Mjafari huo, mtazamaji wangu, una majina mengi. Miongoni mwa majina ambayo mjafari unajulikana pia kama mbambangoma au mwambangoma. Hayo yote ni majina ya mjafari. Sasa mtazamaji wangu, ukishapata huo unga wa mjafari, lakini pia vile vile utahitaji kupata sufa nyekundu. Sufa nyekundu, habati sufa nyekundu. Sufa nyekundu hii ni kama jinsi unavyoiona hapo mtazamaji wangu, na hapo utatakiwa kuisaga na kupata unga. Unga ndo kama hivyo unavyouona, huo ndio unga wa sufa nyekundu. Sasa baada ya kupata dawa hizo utazichanganya kwa vipimo sawa, kwa vipimo sawa, kwa mantiki ya kwamba labda utaamua kuchanganya vijiko viwili viwili, basi kila dawa utachukua vijiko viwili viwili, utachanganya pamoja vizuri. Na baada ya hapo kuchanganya, sasa mtazamaji wangu, dawa yako inakuwa imekamilika. Kilichobaki wewe ni kutumia ili kuhakikisha unajitibia maradhi hayo na kusafisha kizazi. Utatumia kijiko kidogo, utakuwa unatia katika aidha uji au maziwa au maji moto. Kwa hiyo utatumia kijiko kimoja aidha cha uji au maziwa au maji moto, kisha unachukua kijiko kidogo cha mchanganyiko wa dawa yako unatia mule, unavuruga vizuri, unakunywa mara mbili kwa siku. Na hapa utatumia mpaka tatizo lako litakapokuwa limekwisha kabisa. Hapa nazungumzia kwa watu ambao wanapanga mzunguko, lakini kwa kusafisha kizazi unatakiwa utumie kwa muda wa siku 14. Kwa hawa wanaorekebisha mzunguko wao mara nyingi ni kati ya siku 7, hali inakaa sawa mpaka siku 14 pia. Ukiamua kuzidisha sio mbaya, lakini mara nyingi watu wakitumia katika muda huo wanakuwa tayari walishapona kabisa. Kwa hiyo wewe ambaye unasumbuliwa na aidha moja kati ya haya, labda unahitaji kusafisha kizazi au unahitaji kurekebisha mzunguko wa siku zako, unaweza ukatumia, au unahitaji vitu vyote kwa wakati mmoja, basi ukitumia dawa hii itakupa matibabu ya vitu vyote hivyo ambavyo nimeviainisha hapo kwa wakati mmoja. Kufikia hapo mtazamaji wangu, ninakukumbusha tu wewe ambaye bado hauja subscribe, Basi hakikisha una subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uendelee kupata vitu moto moto tunavyoviweka katika channel yetu hii ya Perfect Treatment TV.